Tarehe 9 ya mwezi wa 9 mwaka 2020, na haya ni matukio yaliyojiri nchini kupitia Sura ya Tanzania. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Mgombea mwenza wa urais kupitia Chama cha Mapinduzi Samia Suluhu Hassan amewataka wanachama wanaojitokeza kuwania nafasi za ubunge na udiwani wasikisuse chama baada ya kushindwa katika kura za maoni. Akiwa jimbo la Kigamboni kwenye mkutano wa kampeni, Samia amesema wakati wa mchakato wa kura za maoni watia nia walikuwa wengi, lakini anashangaa baadhi ya maeneo haoni wakishirikiana na wenzao waliopata nafasi ya kukiwakilisha chama. Mgombea urais wa chama cha wananchi CUF Profesa Ibrahim Lipumba amesema vyama vya upinzani vinakabiliwa na hali ngumu kiuchumi na vinaomba mchango kutokana na wanachama ili kufanya kampeni nchi nzima. Alisema inabidi kutafuta misaada kutoka kwa wanachama ili kusaidia kufanya kampeni na kwamba chama chake kinaomba Watanzania kukichangia walau shilingi 100 kutoka kwa kila mwananchi.
Ukimnyima mama mjamzito na mtoto mchanga lishe bora, maana yake umeshamhukumu mtoto huyo aweze kuwa na maisha magumu katika maisha yake yote. Lazima tuwekeze kwenye huduma za afya, tuwekeze kwenye lishe bora kwa kina mama wajawazito, kwa watoto wachanga. Ndugu zangu, familia, wazazi wana jukumu la kuwatunza watoto wao, la kuwalea watoto wao. Lakini ndugu zangu, hakuna mtoto anayechagua atazaliwa na wazazi gani. Hakuna mtoto anayechagua kwamba atazaliwa na wazazi maskini. Mtoto hachagui wazazi wake. Ndiyo maana kama jumuiya, kama taifa, tuna wajibu wa kuhakikisha watoto wetu, bila kujali amezaliwa na mtu mwenye uwezo gani, wanapata lishe bora, wanapata elimu iliyo bora.
Profesa Lipumba amesema anawania urais kwa kuwa Tanzania ina rasilimali, lugha ya Kiswahili inaunganisha wananchi na hakuna matatizo ya udini na ukabila. Amesema yeye ndiye mpinzani pekee anayehoji serikali bila woga na kutaka wananchi kupuuza propaganda zilizopo dhidi yake. Kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba 28, mgombea urais wa Tanzania kwa tiketi ya chama cha National Resistance Alliance Leopold Mahona amezungumza na wananchi leo eneo la Chalinze. Amewataka wanachalinze kumpigia kura za ubunge Ridhiwani kutoka CCM, akisema anaona anafaa kwenye baraza atakalounda. Amesema katika kufanya utafiti wake wameona mtani wake Ridhiwani anatosha kuendelea kuwa mbunge wa jimbo hilo. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimeamua kuungana na chama cha ACT Wazalendo kwa upande wa Zanzibari katika uchaguzi mkuu 2020, ambapo Maalim Seif Sharif Hamad anagombea urais wa Zanzibari kupitia ACT. Mgombea urais Chadema Tundu Lissu ameeleza kuwa uamuzi huo ni kutokana na historia ya Zanzibari kuwa na wanachama wengi na Chama cha Mapinduzi yani CCM na ACT Wazalendo, hivyo Chadema wamechagua kuwaongezea nguvu ACT.
Msimamo wetu rasmi tunawaunga mkono ACT Zanzibar moja kwa moja, kwa sababu ndio wanaoweza kushinda uchaguzi Zanzibar. Sisi tunaweza tukokoteza kura hapa na pale na pale, 10, 2, 5 hapa, hazitatosha kushinda uchaguzi wa jimbo Zanzibar. Hiyo ndio ukweli wa Mungu wa historia wa politics za Zanzibar. Politics za Zanzibar zimegawanyika katikati. Unaunga muungano uko CCM, you are Zanzibari nationalist uko ACT. Hakuna nafasi ya kundi la tatu. Sasa sisi hatuungi mkono hii charade ya muungano wa 64. Tunataka muungano mpya. Kwa tunaunga mkono ACT kwa sababu wanaweza wakashinda uchaguzi.
Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira limetangaza azma yake ya kuwashitaki wanaofanya uchafuzi wa kelele na mitetemo, hatua ambayo imepongezwa na wananchi. Katika mahojiano, wananchi wameunga mkono dhamira ya baraza hilo kuwashitaki watu wanaovunja sheria na kufanya uchafuzi wa kelele na mitetemo vilivyoshamiri.
Mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji EWURA imefuta leseni kampuni 4 za biashara ya mafuta ya petroli kwa jumla. Leseni hizo zimefutwa baada ya bodi ya EWURA kujiridhisha kuwa kampuni hizo zimeshindwa kufanya biashara ya mafuta kwa jumla kwa mujibu wa kifungu cha 143 cha sheria ya mafuta na kanuni ya 16 ya kanuni za petroli. Kampuni zilizofutiwa leseni ni Alsa Limited, Enoch Africa Limited, Express Oil Limited na Apex Energy Limited, zote za jijini Dar es Salaam. Mamlaka hiyo imezitaka kampuni ambazo hazijaridhika na uamuzi huo kukata rufaa katika Baraza la Ushindani kwa mujibu wa sheria ya EWURA sura namba 414 na sheria ya ushindani sura namba 285. Jeshi la Polisi Tanzania limesema hali ya ulinzi na usalama nchini kuelekea uchaguzi mkuu mwezi Oktoba mwaka huu ni shwari. Msemaji wa jeshi hilo David Misime amesema leo kuwa hali ya ulinzi na usalama ni nzuri na jeshi hilo linaendelea na kazi yake ya usimamizi wa ulinzi katika kampeni zinazoendelea maeneo mbalimbali nchini kwa kushirikiana na vyombo vingine vya dola, wananchi na wadau wengine. Na hizi ni habari za kitaifa kupitia Sura ya Tanzania. Mimi ni Innocent Mashauri.